Ninaposema habari ya kuzimu, Jehanamu ni mahali pa mateso. Jehanamu ni mahali pa mateso, ni mahali ambapo hakuna raha, ni mahali ambapo hakuna amani, ni mahali ambapo watu wanateseka. Ni zaidi ya mateso tunayoyapata hapa duniani. Tunapoongelea habari ya jehanamu, ni sehemu ambayo ni wale watu watakaokuja kuhukumiwa pamoja na Ibilisi. Kama nilivyosema, ni sehemu ya gereza la milele la Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu ambayo ni jehanamu ya mwisho, ni gereza la mwisho. Hakuna mtu ambaye atakwepa kama hatakuwa tayari kumpokea Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu, lazima kila mmoja ambaye anatenda dhambi hamkubali huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, jehanamu panamuhusu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hebu tupungiane mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jehanamu panawahusu wale watu waovu wasiokubali Kristo ambao ni watenda dhambi. Ndio watu ambao jehanamu inawahusu. Biblia inasema siku hiyo mbingu na nchi pamoja na kuzimu na mauti zote zitatupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Je, wewe utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utakuwa wapi?
Amina.
Lazima tuangalie mwenendo wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kule hakuna furaha, ni mateso ya milele, ni mateso ambayo haya mateso hapa duniani hatuna. Wengine unaweza kukuta mtu anashuhudia eti mimi nateseka sana. Unateseka kivipi? Unateseka, una mateso kama ya jehanamu. Jehanamu inakuja na Yesu Kristo yu karibu. Kama wewe utasimama na huyu Bwana, kama wewe utasimama na Yesu, kama wewe utasimama na huyu Mungu, na maisha yako katembea sawa sawa, na maisha yako kawa sawa sawa, maisha yako yakampendeza Mungu. Naomba unisikilize mpendwa, mauti ya kuzimu, mauti ya shetani, mauti ambayo yanapenda kuangamiza wengine wasiomjua Mungu, kwako ni moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hao watatawala na Bwana Yesu, nao watakuwa pamoja, nao watatembea naye katika utukufu wa Bwana. Na Biblia inasema tutatawala na huyu Yesu miaka 1000, na hiyo miaka 1000 sio kwamba itakuwa ni Mungu. Naomba nisikilize hapo. Miaka 1000 tutakuwa hapa duniani. Miaka 1000 tutakuwa hapa duniani. Hapa ndipo kwa tunaabudu hapa shuleni. Utakuta kupatiwa tu. Bwana asifiwe sana. Miaka 1000. Miaka 1000 ikipita, Biblia inasema mbingu mpya na nchi mpya nayo itakuja. Sasa hapo ndipo tutatawala milele na milele na hebu sema basi milele na milele na milele. Yaani unabaki unashangaa hivi. Haleluya! Haleluya! Haleluya watu wa Mungu! Haleluya watu wa Mungu!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia maisha yako. Jipime mwenyewe, unajijua unapoishi. Kama ulikuwa umeiba unajifahamu. Kama ulikuwa unasema uongo unajifahamu. Kama ulikuwa unatukana unajifahamu. Kama ulizini unajifahamu. Kama uliiba unajifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Muda wa kuishi duniani umeisha. Muda huu sio wa kwetu tena. Huu muda umeisha. Lazima tujipeleleze wenyewe, tujikague maisha yetu tunaishi vipi? Maisha yetu tunaendaje na huyu Yesu? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana nimesema hapa tunataka tuje tuamue. Anayekwenda na Bwana tunakwenda naye. Kama mtu ana sita sita, Biblia inasema hata Mungu mwenyewe mtu anaye sita sita hana furaha naye. Sasa kwa nini tupendeza? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tutambue, lazima tuamue, tutambue na tuamue ya kwamba muda huu ni muda uliopo, sio wa kufanya mzaha. Ni muda wa maamuzi magumu. Ni muda ambao umeamua. Kama ulipoamua kuokoka, ndivyo ambavyo unapaswa na sasa hivi uamue. Sasa wewe mtu unaitwa ibadani. Njoo kwenye ibada. Mimi nafika kwanza. Na unakuja labda wewe umechelewa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unakuja umechelewa. Saa 4. Watu mchungaji ameshasimama anakuja. Ndio anakuja. Bwana asifiwe sana. Na ninyi lazima mwepo. Hapo hatakuwepo mtu mzinzi. Hapo hatakuwepo mtu mlevi. Hapo hatakuwepo mtu mwongo. Hapo hatakuwepo mtu mwizi. Bado watakuwepo watu waliomwamini Kristo na walioishi maisha ya utakatifu hapa duniani. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Na hapo wataingia ni watu wenye nguvu. Watu watakaoteka ufalme wa mbinguni ni wale wenye nguvu. Sema amen.
Msikubali kuiba. Msikubali shetani awatumie. Si mnajua eh? Wengine mnakimbilia kwenye ngoma za kienyeji. Yaani anakuja msanii mmoja wa ngoma za kienyeji, mnakimbia huko. Haleluya!
Amen.
Kimbilieni nyumbani mwa Mungu. Kimbilieni kwenye ibada za Mungu. Mle mtaenda kumwabudu Mungu, naye Mungu atawajalia, atawapa nguvu, na nguvu hiyo itawafanya kusonga mbele. Umejiungamanisha na mwizi. Na ukuwa na nia ya kuiba, lakini ameanza kuiba au ameshaiba tayari, ukaenda kumbebesha kile kitu ambacho amekiiba. Mkikamatwa utasema huyu ndiye aliyeiba. Wala sio sawa. Utasema huyu ndiye aliyeiba. Wote lenu jambo moja. Ndio maana tunaona kwa habari za Adamu na Hawa. Hawa alipochuma lile tunda lile akampelekea nani? Adamu. Kwa nini asihukumiwe Hawa? Ni kwa sababu Adamu alikula lile tunda. Na ikawa kosa baada ya wao kuyatumia yote pamoja. Ndivyo ilivyo. Inawezekana hapa unaenda kujiungamanisha na mangoma ya kienyeji yanayomtunza shetani. Na wewe moyoni unasema mimi nimeokoka. Yaani unaenda kule unasifia kitu ambacho sicho. Unapaswa ugeuke. Acha uovu. Acha dhambi. Acha uovu. Narudia tena, acha uovu. Kama umeamua kwenda mbinguni na umeamua kabisa kabisa, achana na mambo ya uovu. Naombeni nyinyi mnaolala kaeni. Acheni uovu. Yesu anakuja kuchukua watu wake. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Anakuja kuchukua wale tu waliomwamini Bwana na waliojisimamia wenyewe. Mbinguni hawaingii wanakwaya eti wanaimba vizuri. Mbinguni hawaingii wazee eti wanaongoza vizuri. Mbinguni hawaingii wachungaji eti wanahubiri kwa mikono. Mbinguni wanaingia walio watakatifu. Mbinguni hakiingii kinyonge. Mbinguni kinaingia kilicho kitakatifu. Hata kama utatoa mafungu ya 10 mara 520, lakini bado kama ni mtenda maovu, jehanamu inakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anamtaka kila mwanadamu aokolewe. Kila mmoja anayesikia sauti hii, Mungu hataki mwanadamu aende jehanamu. Ila anataka kila mmoja atubie dhambi zake, amkubali huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Aokolewe. Bwana mnataka kufa. Gairini uovu, acheni dhambi. Lazima tuamue, tujikane wenyewe na tuamue tusonge mbele, tujifunge kibwebwe, tuachane na tamaa mbaya, tuachane na uovu, tuachane na dhambi, tugairi maovu, tumgeukie Mungu, tumfuate Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamua kumwishia huyu Bwana, acha uovu, gairi uovu. Nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana ukawa unaishi ukawa unajiona uko sawa, unakula, unashiba, unavaa na tena afya inaendelea kuwa safi, lakini kumbe ndani yako tayari ulishakataliwa na Bwana. Pamoja na hayo, pamoja na kufanikiwa, Mungu wake hatoi neema hiyo haraka, atakuacha uendelee, uwe unatembea, unavaa vizuri, tena uko na afya njema, lakini ndani yako wewe ulishapigwa X, lakini bado neema hiyo ipo. Kama Biblia inasema, kama utageuka na kuiacha njia yako mbaya, utakuwa mikononi mwa Bwana, utakuwa salama, utakuwa salama kwa Bwana. Lazima ujue wewe, ujipeleleze, unajijua. Kila mmoja ana dhamiri yake, kila mmoja anajielewa. Tunajua ulivyofanya jana, eh? Tunajua ulivyofanya. Unajua. Unajua ulichokifanya. Bwana asifiwe sana. Unajua. Inawezekana ulipata fungu la 10, ulipata hela, ukutaka kutoa fungu la 10. Unajua. Inawezekana ulikuwa ulienda nyumbani kwa mpendwa au kwa mtu wa kawaida, ukakuta kuna hela pale ukachomoa. Inawezekana ulisengenya, unajijua. Inawezekana ulitukana, unajijua. Lazima ujipeleleze. Lazima ujue maisha yako, unaishije. Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo anarudi. Yesu Kristo anakuja. Na sio muda mrefu. Maana dalili karibu zimetimia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona mambo makubwa yanayotokea duniani. Unajua watu wanashinda.
Wengine wanashinda kuangalia move, watu wanashinda kuangalia move, hawaangalii dunia inapokwenda. Someni vitabu, ingieni hata kwenye YouTube, ingieni Google, fuatilieni habari za dunia, muone dunia iko wapi. Dunia iko mbioni kuachwa na watakatifu. Dunia iko mbioni kuachwa na watakatifu, ili tuwaache wanaoipenda dunia. Yesu Kristo yu karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama na wewe bado unaipenda dunia, endelea kukaa duniani, endelea kutenda dhambi, endelea, endelea. Na wewe uliyesimama katika Bwana, endelea kusimama katika Bwana. Tena kaza, kaza mbele. Biblia inasema anayetenda haki azidi kutenda haki. Kama wewe umeamua kutenda uovu, si bora hata uondoke ndani ya kanisa. Maana kule mbinguni wanaoenda ni watakatifu.